Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kuonyesha viwango vya juu vya usakataji kabumbu na kupachika magoli nyavuni, sasa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameanza rasmi mchakato wa kuwaongezea mikataba nyota wao Clatous Chota Chama na Meddie Kagere. Afisa habari wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara Simba Sports Club Haji Sunday Manara alisema mengi yanazungumzwa kuhusiana na wachezaji wetu Chama na Kagere. Ukweli ni kwamba hivi sasa uongozi upo kwenye mazungumzo ya mwisho na mameneja wa wachezaji wetu hao kwa ajili ya kuwaongezea mikataba. Kikubwa zaidi, hao wachezaji wenyewe wameonyesha nia kubwa ya kuendelea kubakia kuendelea kuichezea Simba katika misimu mingine inayofuata, alisema Haji Sunday Manara. Wakati huo huo, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club Ismail Aden Rage ameibukia sakata la Bernard Morrison lililoibuliwa na Dar es Salaam Africans hivi karibuni na kumshangaa makamu mwenyekiti wa wanajangwani hao Fredrick Mwakalebela. Rage anasema, nimeshangaa na kusikitika madai haya yametolewa na Yanga chini ya Mwakalebela ambaye alikuwa kiongozi wa TFF. Aweke wazi kila kitu. Kisheria mkataba wa watu wawili hauwezi kuingiliwa na mtu mwingine kati. Kama una mapungufu ya aina yoyote, wanaotakiwa kulalamika ni Simba ama mchezaji mwenyewe Morrison. Simba wanaweza kuwashtaki, yeye amepataje nyaraka za mkataba ambao ni siri ya watu wawili? Sheria za CAF na FIFA kuna muda wa vipingamizi. Je, kipindi hicho mbona walikaa kimya? Kuna kipengele cha mkataba kinasema kuwa voidable contract ni mkataba uliokamili. Kama kuna mapungufu, yule mmojawapo anatakiwa lalamike. Hivyo kinachotakiwa wao wenyewe wakubaliane kurekebisha, na inaruhusiwa na mchezaji anaendelea kuitumikia timu yake, na iwapo hakutakuwa na makubaliano baina ya pande zote hizo mbili, basi mkataba unaweza kuvunjika. Hicho ndicho alichokisema Ismail Aden Rage akimshangaa kiongozi mwenzake wa zamani wa TFF Fredrick Mwakalebela. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.